Nawaomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara tatu.
Tujipange.
Unajua kuna baadhi ya watu, narudia tena, wameandaliwa kwa ajili ya kutuaminisha Simba mbovu. Ndugu zangu, Simba sio mbovu.
Yes.
Tuna bonge la timu, ila muda utaongea. Ila jamani, ninachowaomba wenyekiti wa matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana.
Ndio. Nzito sana.
Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi kama Bigi nimeongea mara kwanza, nikaongea mara pili, sitaki niongee kwa sababu mimi sio mwongeaji.
Bigi.
Ila kiukweli kuna kitu kimenisikitisha sana. Mara nyingi sipendi kuingilia uongozi, lakini kuna vitu vingine, samanini viongozi kama nitawakosea. Nawaombeni mjifikirie mara mbili mara tatu.
Ndio.
Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, fikirieni.
Wa viungo, yes.
Samahani kama nitakuwa nimewakosea.
Asante Mr. Bigi.
Kila timu inakuja kuikamia Simba. Umeona mwenyewe mechi ya Biashara wametoa hela, umeona mechi ya Dodoma Jiji wametoa hela ikamie Simba. Lakini mjomba mkubwa mkubwa tu, unasikia mjomba mkubwa mkubwa tu Londo mkubwa. Na mimi nasema hivi, sikiza kwa makini bwana, naongea kabisa. Ikifika raundi ya pili utasikia TFF Simba, serikali iko Simba, Simba inabebwa. Wacha wapige kelele. Wewe wacha wapige kelele. Simba inaanza pole pole. Ndio tunaanza hivyo mjomba. Pointi ngapi? 7 hizo. Haya, habari ya mjini. Acha sisi tuondoke.
Mwenyezi Mungu imemwisha salama, tumepata alama tatu, alama ambazo muhimu, lakini tukiangalia baadhi ya waamuzi kusema kweli hawajatendea haki.
Kazi inaendelea hiyo.
Lile tumenyimwa ambalo goli halina utata wote. Kwa hiyo tahadhari kwa waamuzi, tahadhari kwa waamuzi, kama wanatumwa, kama wanafanya chochote, naomba wachezeshe mpira fair kabisa, kwa sababu goli lile halina utata wote mahala popote. Hata nyewe ndugu waandishi wa habari mliangalia, sawa bwana, ile haikuwa offside, sio offside. Lakini awali ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana, tumeweza kupata pointi tatu na nguvu zetu tunaendeleza, na kila mmoja anakuja aweze akatoka.
Mashallah.